Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mimi naitwa HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION, HAS_BILLION. Na of course pia Instagram natumia jina la HAS_BILLION ama unaweza kutumia HBTV, unakuwa unanipata straight. Sasa miongoni mwa story kubwa sana ambazo leo zimeweza kuzua tafurani mitandaoni ni story ya Harmonize kuweza kuambia watu ya kwamba ni wakati wa yeye kuongoza industry ya mziki, ni wakati wa yeye kuweza kuwa mwanamuziki mkubwa, ni wakati wa yeye kuweza kupewa nafasi kama mwanamuziki mkubwa. Bwana, watu wamefunguka mengi, na ni mara baada ya kuweza kukutana na hii story, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Harmonize anajipaisha kupita maelezo. Kuna baadhi ya watu wengine akaja wakasema kwamba Harmonize sio level za kujiita, it is my time, it is my time to be a great musician. Kuna watu ambao amekuja akasema no, Harmonize haiko hivyo. Lakini pia of course kuna baadhi ya watu ambao wamekuja akasema yeah, Jeshi, you are right, unachokiongea ni sahihi. Mimi ningesema mwana HAS_BILLION, hii ni moja kati ya story ambayo sina budi kuweza kukujuza pia, na wewe uweze kutambua kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na kwa namna ambavyo Harmonize alikuwa amepresent hii, aliweza kushare na sisi kwenye akaunti yake ya Instagram na akawa ameandika ujumbe huu hapa ambao amesema ni barua ya wazi kabisa ambao watu hawana budi kuweza kutambua ya kwamba ni wakati wake yeye kuweza kuwa number one, ni wakati wa yeye kuweza kutawala industry ya muziki. Ukibisha basi ni wewe, lakini Konde ameshaongea, ameandika hivi: barua ya wazi, this is my time, everything is a hit when God say yes, no man can say no. Stress and nobody can stress the teacher. Na hii namna ambavyo alikuwa ameitoa, alisema of course alikuwa ameunganisha ile neno kwa pamoja, akasema hivi: when God say yes, no man can stress the teacher. Tell my haters to see this, na wakiweza wasubutu kuslide kushoto. Akacheka na then baadaye akaweka kwenye mabano Ohio. Na mara baada ya Harmonize kuweza kuweka Ohio, of course akasema part night I'm here, Houston will be tomorrow. Na of course tunatambua kwamba Harmonize yuko nchini Marekani, anaendelea na tour yake, ameita World Tour. Moja kati ya tour ambao na uhakika kabisa itampeleka sehemu, itamsogeza karibu na wasanii, itampa opportunities, na akiwa yuko maeneo ya Ohio, ilikuwa ni siku ya jana, leo ameelekea maeneo ya, amesema ni Houston. So leo itakuwa ni zamu ya Houston ambapo atakuwa anafanya kuwaburudisha mashabiki wale ambao wanampenda zaidi. Ni moja kati ya big news ambayo mimi nimeipokea, ningesema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Lakini pia sijasahau kupita kwenye comment za wadau wale ambao wanampenda sana Harmonize na wale ambao pia hawampendi. Of course kwa kiasi kikubwa watu wameweza kumpenda, wanapenda anachokifanya. Yani to be honest, mashabiki wa Harmonize wanapenda anachokifanya. Kwa mfano, nimesoma baadhi ya comment za watu ambao wameweza kujitokeza hapa. Nimeisoma Harmonize, anajiita Harmonize, anasema that's all Konde Boy, akamwekea pia alama like yo I appreciate you. Lakini pia nimepata comment ya mtu mwingine ambaye amekuja hapa akasema one day I will be successful musician like Harmonize. Hii ni comment ambayo nimekuwa nikikutana nayo sana recent. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji pia huenda mmekuwa mkipata nafasi ya kuweza kukutana na comment kama hii. Ni moja kati ya comment pia ambayo nimepata ya time ya kuweza kukutana nayo. Lakini pia nimesogeza habari nyingine kwako kutoka kwa Ziren. Yeye amekuja akasema Konde Jeshi hakuna wa kukustress. Konde Jeshi hakuna wa kukustress. Moja kati ya comment ambayo nimeipokea nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION. Of course, moja kati ya tamu ambayo nimeweza kuipokea. Lakini pia nina comment nyingine ambayo inasema I love Teacher Konde. I love Teacher Konde. Ni moja pia kati ya habari ambayo nimeipokea nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ila weze akufahamu kile ambacho Harmonize ameweza kukitangaza. Harmonize anakwambia jamani, hii ni barua ya wazi kabisa. Sasa hivi ni zamu ya Konde, and when God say yes, No man can stress the teacher.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Akawa amemaliza hivi, anakuambia watu pia lakini tutakutana Ohio.
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Mara baada ya kumaliza Ohio tutakutana Houston, na of course tokea Houston pia tunategemea kwamba atakuwa na maeneo mengine ambayo atakuwa ameelekea, tutakutana pia maeneo hayo.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna sura ambayo inakupita, na nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Instagram pia utanipata kwa jina la HAS_BILLION.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.